LOUI ameamua kumchana Konde Boy Harmonize kutokana na kauli yake ambayo ameizungumza Jumatatu ya wiki hii kwamba hakuna wimbo wa Kiingereza ambao umeweza kufanya vizuri kimataifa, sio tu ndani mpaka nje ya nchi kama Single Again. Sasa LOUI amekwenda kwenye peji yake ya Instagram, kwenye Insta story ameandika, mwambieni Makonde kuna HENNESSY ndio ngoma ya kwanza kuimbwa kwa Kiingereza na kutoboa bongo mpaka kwao na Afrika, alafu kuna remix yake. Ameendelea sehemu nyingine ameandika, linapokuja swala la international songs msipende kuropoka tu, tunawaheshimu kama mabrother, kumbe mnatuchukulia poa. Ulimind na kusepa kwenye video yangu nilipopiga verse noma kushinda yako, ukanitia hasara sijawahi ona, na nimekaa kimya almost mwaka now. Small Makonde they shake wahala. Do I say. So LOUI hapa ana mchana Harmonize kutokana na kauli yake ya kusema kwamba Single Again ndo hit song ya Kiingereza pekee kutoka Tanzania ambayo imeweza kuhit Tanzania na mpaka nje ya Tanzania, nchi kibao ngoma hii imefanya vizuri. So hapa namkumbusha kwamba kuna ngoma yake inaitwa HENNESSY. Hii ni ngoma ambayo ilimtoa LOUI, ilifanya vizuri sana, sio tu Tanzania, kimataifa pia. Lakini ameibua issue nyingine ambayo hii nilikuwa naifahamu kama tetesi tu kuhusiana na Harmonize kutotokea kwenye moja ya video zake. Kuna siku ama kuna kipindi uliona zimepostiwa picha, LOUI alishare picha akiwa na Harmonize studio, au sio? So ilisemekana kwamba kipindi kile kuna kazi ambazo alikuwa amezifanya, lakini ndio hivyo, kawa kuna ukimya na haikufahamika hizo kazi zimeishia wapi. Kumbe anasema kwamba Harmonize hakutokea kwenye moja ya video ambazo walifanya pamoja, na kwa maelezo yake ni kwamba anasema alimkalisha, yani alipiga verse kali kuliko verse ya Konde Boy. So Konde akaona isiyo tabu, wacha achimbe, asitokee kabisa hata kushoot video. Sijui hizi tuhuma kama ni za kweli, nafikiri Harmonize atakuja kuzijibu kama ataona kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini hapa LOUI anazungumza mambo mawili kabisa. La kwanza ni kuhusiana na kukanusha kwamba Single Again sio hit song pekee kutoka Tanzania ama ya msanii kutoka Tanzania ambayo imeimbwa kwa lugha ya Kiingereza na ikatoboa nje ama ikafanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. Anamwambia kwamba HENNESSY ni ngoma yake na ilifanya vizuri. Kama unafuatilia vizuri, bila shaka utakuwa unaifahamu HENNESSY. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo, what do you think? Unafikiria nini kutokana na hiki ambacho LOUI anakiandika kwa Makonde Harmonize? Ingawa hapa chini amepiga dongo fulani hivi, yani kwamba anamwambia small Makonde they shake wahala, yani mtu ambaye ana, I don't know man, ni tusi baya sana naweza kusema hivyo, lakini kiufupi ni kwamba kamzigo kadogo lakini kanatingishika. Yani unataka kuforce kamzigo kadogo katingishike, kwa lugha rahisi naweza nikasema hivyo, ama kwa kutumia tafsida zaidi unaweza kusema kwamba kitu kidogo unataka kionekane kikubwa. That's what I can say kutokana na hiki, lakini ni dharau fulani ambayo LOUI ameileta hapo kwa Harmonize. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.